Yaani hapa mtumishi ninavyokuambia naenda kituo cha polisi.
Umefanyaje?
Yaani nakwambia mtumishi nimeokota vitu hapa sasa nikaona hivi mimi usitoka ulivyoniombea. Nilivyookoka mimi kuchukua vitu vya watu siwezi kuona peleka polisi.
Wewe kumbe umerogwa wewe. Yaani unataka kunivunja mguu wewe unakimbilia polisi. Umeokota vitu gani? Hebu nivione.
Vipo humu.
Kwa hiyo wewe hivi vitu vinakufanya wewe utaki kunivunja mguu, najua unafukuzwa.
Na hata na hii pia na hii na ingine.
Na hii ilikuwepo ndani. Kwa hiyo wewe unavipeleka wapi hivi vitu?
Yaani hapa mtumishi milango yangu nitaka nipeleke kituo cha polisi kwa sababu mimi sitaki dhambi. Kwa nini nipate dhambi ya kujitakia?
Ndio mbio zote hizo. Sasa ndugu yangu, ngoja anga. Wewe kwa muonekano wako hivyo, ukienda kituoni na hivi vitu hutoki. Hurudi. Wanakuona wewe ndo kibaka. Sasa cha msingi nisikilize ndugu yangu. Wacha mimi niwapelekee. Kwa sababu nilikuwa napita huko huko.
Basi sasa mtumishi hamna shida.
Haya.
Wewe peleka, afu utakuja kunipa mrejesho.
Haya, ngoja mimi niwapelekee.
Sasa mbona unaingia ndani? Ni huku.
Naenda kwanza kuviombea ili ni tukiwapa wale iwe rahisi mwenyewe kuvijua vilipo.
Basi hamna shida mtumishi.
Haya baba, nenda.
Haya.
Kimbia vile vile ulikuwa unakimbia. Hapo mjinga mmoja wewe.